Kufanya nayo nimefanya fanya vitu nyumbani, nikitoka tulikuwa na nyumba ya matope nilikuonyesha. Saa hii nimejenga nyumba ya mawe na nimefanya fanya vitu tu.
Oh, eh. Hivyo ni vizuri bwana. Unajua sasa hata mimi nafurahia nikisikia kwamba umeelekea na ukufanya kazi nzuri. Unajua hiyo inakuanga furaha pia kwangu na kwako pia na familia nyumbani.
Kwa familia. Huko unajua ukitoka hapa Kenya uende huko kutafuta kazi ni kutafuta pesa na kujenga nyumbani. Tuko wanne. Niko na sister wawili na kijana mmoja.
Oh, sister ni wawili, kijana mmoja.
Sasa tuko wanne, ndugu wawili na sister zangu wawili.
Oh, sasa mko ndugu wawili na sister zako wawili.
Sasa tuko wanne.
Hao ndo wanakuja peke yake ama kuna rafiki umeita nini nini?
Ndio maana nikakwambia acha ikue kama surprise. Acha wafike kwanza. I think wako karibu kufika. Mambo mengine tutaongea wakifika.
Oh.
Majina anaitwa Tony. Nimeshukuru kwa venye ulinishindikisha nikienda na nimeona ni vizuri nikuite. Kuna jambo mbili tatu ningependa nizungumze ukiwa kwa familia yangu.
So pale tukiongea kwa simu uliniambia unataka kusurprise familia yako.
Ndio hiyo nilikuwa nimeona ni vizuri nikuite ukue nikiwa surprise.
Hello, hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am a guy, Ondieki Kenya. For those who come in for the first time, manze, make sure you subscribe. And for the returning subscribers, naambia I love you so much. So once again guys, kuna ile content tulianza kule, kuna ile video tulifanya pale airport pale last time. So sikuendelea kuupload because nilikuwa advised kwamba nisieke online. Daktari aliniambia kwamba kuna mambo ABCD pale tusieke kuweka mtandaoni. So ilikuwa solved na ikaisha. Tunashukuru sana kwa sababu wale tulishirikiana mpaka ikaisha pale. So nimesema I'm sorry kwa sababu pale niliambiwa hata nisishoot to solve hiyo mambo ikaisha, iliisha tu vizuri. So once again niko hapa kwa sababu yenyu, kwa sababu pia kuna fan amenitafuta akaniambia tukuje tufanye hiyo kitu. Na huyu fan, guess what? Huyu fan akielekea, by the way nilikuwa na yeye. Ni jamaa wangu sana. So akielekea nilikuwa na yeye, anaitwa Tony. Yeah, anaitwa Tony. So elekea tulikuwa na yeye. So unajua si kila mtu akielekea akirudi anatafuta ule mtu alimsaidia mpaka akatoka. Lakini huyu ameniambia kwamba ako na surprise na familia. So that's why nimefika mbele yake. Sababu mi hufika alafu nangoja fan. Si fan afike mi aningoje. Juu ataona ni kama kidogo pale mambo haikuwa ingiani vizuri. So nimefika, tuko hapa na director. Director tunaanza kuonyesha tuko hapa Jomo Kenyatta International Airport. Just because of guys, kwa sababu nyinyi ndio mnatutuma kazi na kama sio nyinyi singekuwa hapa nilipo. So nashukuru sana. Kama huja subscribe manze, make sure you subscribe, una like, una share, una comment. So nikikoja huyu jamaa ndo naona masaa yake ndio hii inakaribia kufika. Niko na kitu kama 3 minutes, roughly 3 minutes tuweze kupatana naye, sababu nilipo ni airport. Niko na kama dakika 3 ikienda sana niweze kukutana na yeye ili tuweze kupanga. Aliniambia familia inakuja na ako na surprise sana kwa familia yake pale. So nashukuru tu sana kwa sababu tumefika na nyinyi. Wacha tuanze na nyinyi. Nashukuru hii kuwe sawa sana, sababu yeye aliniambia ni surprise ako nayo kwa familia na hii haina big deal pale. Naona hii itakuwa successful. So tuseme tu cross fingers tu ikuwe sawa tu na isikuwe kila siku pale ni kuumizana roho. Yeah. So guys, wacha nione vile ndaingia kwa simu ni communicate na huyo jamaa ili aweze kufika. Namjua hata nikimuona kwa umbali, by the way I can tell, naweza sema tu huyo ni Tony anapita. So sababu siko sure, let me just cut kwanza na director hapa niingie hiyo side. Director unaweza cut kidogo. Naona majamaa wanapita huko wengi sana. Wacha nifike huko. Hapa na ndugu yangu hapa.
I'll be back.
Unajua si kila mtu pale akitendewa jambo anarudi kurudisha mkono. Huyu ndugu nakumbuka vizuri sana. Akielekea tulikuwa na yeye. Nashukuru sana kwa sababu umenikumbuka wakati wa kurudi. Ukienda tuling'ang'ana pale ukaelekea. Si unajua vile kazi ilikuwa?
Ilikuwa sawa.
So nashukuru sana kwa sababu pia umenikumbuka kwa kurudi. Umeamua kwamba wacha ufike. So mimi kwa majina nakujua, ningependa audience pale waweze kujua majina yako ni vipi, tuelezea mengine. So unaitwaje? Ambia audience unaitwaje?
Kwa majina anaitwa Tony. Nimeshukuru kwa venye ulinishindikisha nikienda na nimeona ni vizuri nikuite. Kuna jambo mbili tatu ningependa Nizungumze ukiwa kwa familia yangu.
So pale tukiongea kwa simu uliniambia unataka kusurprise familia yako.
Ndio hiyo nilikuwa nimeona ni vizuri nikuite ukue nikiwa surprise.
Ndugu, nakumbuka ukienda ilikuwa kitambo kidogo, ilikuwa 2021. Ilikuwa 2021, si ndio?
Ilikuwa 2021 December hapo.
Oh, ni vizuri tu sana kwa sababu unajua umemaliza kitu kama 5 years hivi.
Nimemaliza miaka 5. Kung'ang'ana tu bro.
Umeng'ang'ana sana, kazi imekuwaje upande ule?
Kazi imekuwa sawa, kila kitu ni kujituma na kuomba Mwenyezi Mungu tu.
Na familia imekuwaje? Sababu familia imefika, uliniambia familia ndio unafaa kusurprise. So imefika na ni familia yako ama ni unajua familia, ukisema familia bibi ama wazazi ama ndugu zako?
Ni bibi na ndugu zangu, lakini mengine tutazungumza wakifika.
So wamekuambia umefika wapi?
Ndo wanaingia hapo. I think nikikuita nilikuwa nimewatext, I think ndo wanaingia hapo, walikuwa kwa gari. Wako karibu.
Oh, so tutaenda tutulie mahali kidogo. Director utachukua bagi yake ukae na yeye hapo kando kidogo, sababu hatuwezi taka pia usumbuke sana na bagi na kuna mtu anaweza kunini. Director unaweza chukua bagi yake, utakuja tuende tukaa huko uongee na wao. Pale umeongea na familia, uliniambia familia inakuja, so ni bibi yako ama sijaelewa vizuri, familia upande upi?
Ni familia tu, acha ikifika wewe utaona, ndio maana nataka ikue kama surprise. Ni familia tu.
Oh, yani hutaki kusema juu ni surprise.
Ni familia tu. Wacha wafike, hata wako karibu kufika, I think wako hapa tu kwa gate.
Oh, juu walikuambia, ulinisikia ukisema walikuambia wanaingia.
Ndo wanaingia.
Oh, so pale ndugu yangu umefanya mawili matatu pale.
Kufanya nayo nimefanya fanya vitu nyumbani, nikitoka tulikuwa na nyumba ya matope nilikuonyesha. Saa hii nimejenga nyumba ya mawe na nimefanya fanya vitu tu.
Oh, yeah. Hey, hivyo ni vizuri bwana. Unajua sasa hata mimi nafurahia nikisikia kwamba umeelekea na ukofanya kazi nzuri. Najua hiyo inakuanga furaha pia kwangu na kwako pia na familia nyumbani.
Kwa familia huko unajua ukitoka hapa Kenya uende huko kutafuta kazi ni kutafuta pesa na kujenga nyumbani.
Mara mingi unajua kuna wale wakitoka nje wanaenda kufanya kazi huko, napata wameenda kujiengage na mambo ingine mbaya.
Ukiwa kwa wenyewe temptation ni mingi, lakini kila kitu ni mindset tu.
So hakuna mtu huko uliwahi mezea mate?
Huko ni kwa wenyewe, ukijaribu kitu kama hiyo unaelewa mambo.
Oh. Oh.
Ni kung'ang'ana tu na kuset mind. Kila kitu fanya mambo kwanza nyumbani. Hayo mambo mengine itafuata baadaye.
Oh, so familia ikifika umesema uko na surprise na surprise ndugu umekataa mpaka mimi kuniambia. Wacha tuone itakuwaje. So far kwenyu mko ngapi?
Tuko wanne. Niko na sister wawili na kijana mmoja.
Oh, sister ni wawili, kijana mmoja.
Sasa tuko wanne, ndugu wawili na sister zangu wawili.
Oh, sasa mko ndugu wawili na sister zako wawili.
Sasa tuko wanne.
Hao ndo wanakuja peke yake ama kuna rafiki umeita nini nini?
Ndio maana nikakwambia acha ikue kama surprise. Acha wafike kwanza. I think wako karibu kufika. Mambo mengine tutaongea wakifika.
Oh. So umesema so far umeenda umekaa 5 years nyumbani umejenga vizuri.
Nimejenga vizuri, nimejengea mama, kwangu nimejenga, tumenunua nunua shamba. Kila kitu saa hii iko sawa. Mambo iko sawa kabisa.
Juu nakumbuka ile time ulikuwa unanitafuta ukaniambia yo, si unitafutie ka kitu hapa tuone vile unaweza toka. Nikang'ang'ana nikakwambia since bro naona unataka kuelekea, wacha tuone vile inakuwa. So Canada iko sawa kabisa?
Canada iko sawa kabisa, kila kitu iko sawa, nashukuru tu Mwenyezi Mungu.
Huko bado mnapumua upepo kama ya Kenya?
Huko mambo iko sawa huko. Si kama hapa Kenya, lakini huko ni kwa wenyewe, unajituma tu upate yako uchomoke.
Najua bwana, at least unajua sahi kama umefika sasa sahi watu wanakutambua bwana. Unajua sasa we sasa najua sahi kichele. Kichele iko sawa, si ndio?
Kichere iko, kichere iko.
Mimi kichele utanikatia kidogo pia mimi ndugu yangu. Ama vipi?
Siwezi kusahau wewe ndugu yangu, tumetoka mbali. Toka niende wewe ndo tulikuwa na wewe hapa, nikienda na nimerudi umenikaribisha. Nashukuru, sitakuacha.
Nimeshukuru tu sana kwa sababu unajua si kila mtu. Kuna wale watu unajua uking'ang'ana wametoka nini hata wakirudi hawezi kuambia wanafika ukuje kuwachukua.
Lakini ni vizuri mtu akikutendea mema urudishe mkono. Wewe ni kama ndugu, singekusahau, ndio maana nikakwambia nikikuja na nilikuwa nimekuambia nikirudi lazima atakwambia. Ndio maana nikakupigia simu nikakwambia nitafika na kuna surprise nilikuwa nataka nifanye ukiwa. Acha familia ikifika utaona hiyo surprise.
Nimeshukuru tu sana ndugu. So kwa sababu ya muda pale nadhani sahii wako around. Umewaambia uko terminal gani?
Nilikuwa hata ndo wale naona wanaingia.
Umewaona? Uko?
Ndo wale wanaingia na huko.